Na baadhi ya wabunge wameelekea nyumbani kwake pale kwake aliyekuwa mbunge yule wa Malava Malulu Injendi kuweza kupeana rambirambi zao. Hebu tuwasikilize ujumbe wao kwa familia ni upi?
Lakini Kenya pia imepoteza. Alikuwa ni wa karibu sana kwetu, tukiwa wabunge wa kwanza katika bunge la 13. Alitukaribisha hapa, alitueleza jinsi ya kufanya kazi. Tumestuka sana kama wabunge, na si bunge la kitaifa peke yake, hata seneti, kwa kumpoteza Mheshimiwa Cheptumo. Kwetu sisi ni kusema Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, na familia pia wapewe nguvu wakati huu mgumu. Kama wabunge pia tutasimama kwa pamoja tuhakikishe kwamba mwenzetu anapatiwa yale maziko ya kisawasawa, yale yanamtosha yeye kama mbunge, na Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi.
Mheshimiwa, je, kuna kamati ya bunge ambayo imebuniwa hapa kuweza kuongoza shughuli hizi nzima na labda itaongozwa na nani?
Kunayo kamati ya bunge imebuniwa, Mheshimiwa Spika akiwa mbele akisimamia hayo. Kunao pia ule muungano wetu wa magharibi, tuko na mwenzetu hapo Mheshimiwa Shinali akiwa pia chairman kutoka Kakamega atasimamia kamati hiyo. Kunayo pia Mheshimiwa Meli akiwa aliyekuwa mwenyekiti wa Education Committee. Mnajua Mheshimiwa Injendi alikuwa ni makamu wake. Kwa hivyo mambo yanaendelea, mmeona hata Mheshimiwa Spika amekuwa hapa. Kamati ipo na kazi inaendelea, mipango sawasawa, wote tunahusishwa. Naam.
Alright, tumekuja hapa kusema pole kwa familia na watu wa Malava, familia ya Malulu Injendi, na kama bunge tumepoteza watu wawili, mjumbe wa Malava huyo ni Malulu Injendi na seneta wa Baringo County ambaye kitambo kidogo alikuwa mjumbe wa Baringo North, huyo ni William Cheptumo ambaye alifariki Jumapili na Malulu akafariki Jumatatu. Pia tukiwa bunge pia spika wa seneti Amason Kingi amepoteza babake, na hivi karibuni pia mnakumbuka kuwa pia hata spika wetu wa National Assembly pia alipoteza mama yake. So kwa bunge tumeshikwa na butwaa, tuko na uchungu, tumepoteza watu wengi na tunasema pole, pole kwa familia wote, pole kwa watu wa Baringo, pole kwa watu wa Malava constituency. Tunajua kuwa ya Mwenyezi Mungu ni tofauti na yetu, na tunawaombea familia wote tukiwa tumeshikana wote kama bunge jumla tukiwasaidia. Asante.
Kwa majina mimi ni Joseph Cherorot, Member of Parliament from Kipkelion East. We've come here to condole with the family. Tukiwa pamoja na spika wetu wa bunge, Bwana Wetangula, na ningependa kusema kwamba tukiwa wabunge tumepatikana na double tragedy pale Senate. Vile mnaelewa, tumepoteza mpendwa Cheptumo, William Cheptumo ambaye alikuwa senator wa Baringo, na hapa tumekuwa hapa kwa Malulu Injendi ambaye ni mbunge wa Malaba. Tumekuja kusema pole, na ningependa kusema kwamba familia hii wanahitaji maombi kwa sababu ya ile janga ambayo imepatikana. Tukiwa wabunge, kuna kamati zimeundwa na tumekuja kuungana pamoja na familia pia. What we want to do is to give him a good send off wakati wa mazishi ambayo imewekwa tarehe 4 pale nyumbani kwake. So ningependa kusema kwamba tukiwa Wakenya tuwaombee hasa wale wa constituency ya kwa Injendi na pia wale wa Baringo. Tuko pamoja na tutasimama pamoja. Thank you so much.
Bila shaka karibu sana kwenye sehemu ya pili, ni tukimtakia rambirambi na vile vile makiwa kwa familia ya Malulu Injendi na wakazi wa eneo bunge la Malava ambao wamempoteza mwakilishi wao wa bunge Moses Malulu Injendi. Ni familia hizo na wabunge wanaendelea kuelekea pale katika maeneo ya makazi yake kuweza kutoa rambirambi zao na vile vile kuzipatia fariji ama kuzifariji familia na kuwapa pole zao kwa kuweza kuondokewa.